ينادي فؤادي بليل السكون، بدمع العيون براجع الصدى. لك الحمد إني حزين حزين، وجرحي يلون درب المدى.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, hivi ndivyo tunavyoanza kipindi chetu kwa maneno mazuri kabisa ya Muhammadul Amri kutoka huko nchini Saudi Arabia. Mpenzi msikilizaji, sasa hivi tunaingia katika hadithi ya nne katika mlango Babu Saumi fi Safari, mlango wa funga katika safari. Alhadithu rabiu, hadithi ya nne, an Jabir bin Abdillahi radhiallahu anhuma qal kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi safarin. Kutoka kwa Jabir bin Abdillahi radhiallahu anhuma amesema alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yupo safarini. Faraa zihaman wa rajulan qad dhullila alayhi, akaona Mtume sallallahu alayhi wasallam msongamano wa watu na akamwona mtu fulani amewekewa kivuli juu yake. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma hadha, kapatana nini huyu? Qalu, wakasema masahaba, watu waliomzunguka yule bwana, saimun, huyu bwana amefunga. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa min albirri siyamu fi safari, si vizuri, si katika wema kufunga katika safari. Wa fi lafdhin limuslimin, na katika tamko lililopokelewa na Imam Muslim, alaikum birukhsati llahi allati rakhasa lakum, ni juu yenu nyinyi kutekeleza rukhsa ya Allah ambayo amekuruhusuni nyinyi. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, hivi ndivyo tunavyohitimisha hadithi yetu ya nne katika mlango wa Babu Saumi fi Safari, mlango wa funga katika safari. Usikose sehemu inayofuata, tunakuja kuichambua hii hadithi na hiki kisa kuna nini ndani yake. Nikuache ukiendelea kupata faida kutoka kwa huyu Muhammadul Amri wa nchini Saudi Arabia kule. Wallahu a'lam.
ولولا الهدى ربنا